Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema usimwamini mtumishi wa Mungu 100% kwa kuangalia miujiza. Usiangalie mtumishi wa Mungu, usimwamini mtumishi wa Mungu 100% kwa kuangalia miujiza. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe, mafundisho yakafanyika baraka kwako, mafundisho yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutasoma Injili ya Mathayo 7:21 mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tupo kwenye nyakati za hatari mno kuliko watu wengi wanavyofikiri. Na Yesu alikwisha sema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Roho Mtakatifu alishatupa tahadhari kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watajitokeza manabii wa uongo, watajitokeza mitume wa uongo. Na kwa bahati mbaya watu wengi ni rahisi mno kumwamini mtumishi wa Mungu kwa kuangalia miujiza anayoifanya. Ni rahisi mno. Watu wengi hawataki kutulia na kujifunza neno la Mungu, wanakimbizana na miujiza. Pamoja na kuwa miujiza ni muhimu ndani ya kanisa, tahadhari inahitajika ili usije ukaangukia kwenye mikono isiyo salama. Kwa sababu kuna watu ambao wamejivika mavazi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Ndani yake ni mbwa mwitu. Ndani yake ni mbwa mwitu. Watu wengi wameangukia kwenye mikono isiyo salama kwa kuangalia tu miujiza. Kwa kuangalia tu miujiza. Kwa kuangalia miujiza. Kwa Yesu akasema si wote wanaoniita Bwana Bwana, si wote wanaoniita Bwana Bwana, wanaoniita Bwana Bwana, wataniita Bwana Bwana ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na akaendelea akasema wengi wataniambia, sio wachache, wengi. Wengi wataniambia siku ile, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako? Yesu akawa atawajibu dhahiri ya kwamba sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa pamoja na kuwa walikuwa wanafanya miujiza mingi, pamoja na kuwa walikuwa wanatoa pepo, pamoja na kuwa walikuwa wanatoa upepo unabii, lakini wakati huo walikuwa wanatenda maovu. Wanatenda maovu. Na narudia tena kwamba tupo kwenye nyakati ambazo watu wanatoa unabii kwa jina la Yesu, wanatoa pepo kwa jina la Yesu, na wanafanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, lakini ni wazinzi, lakini ni washerati, lakini ni waongo, lakini wanatenda mambo mengi yaliyo maovu ambayo yanapelekea watu wengi kujiuliza maswali kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Anawezeje kuwatumia watu wa namna hii? Anawezeje kuwatumia watu wa namna hii? Anawezaje kuwatumia watu wa namna hii? Kwa sababu pamoja na ufusika anaofanya, pamoja na mambo mengi maovu anayofanya, lakini bado anaombea watu wanafunguliwa, bado anaombea watu wanawekwa huru, bado anakemea pepo nao wanamtii, bado anatoa unabii na unabii huo unathibitika. Sasa wengine wamebaki njia panda, na wengine furaha ya Mungu imeondoka ndani yao, na wengine wameona wameacha hata kuokoka, waone hata sababu ya kuokoka kwa sababu ya watumishi wa aina hii. Lakini jambo ambalo linatakiwa kujua kwamba kuna tofauti kati ya karama, kuna tofauti kati ya karama na upako. Kwa Mungu mtu anaweza kuwa na karama, kwa sababu maandiko yanasema kwamba karama ya Mungu haina majuto. Haina majuto. Kwa mtu anaweza kuwa na karama ya unabii, anaweza kuwa na karama ya miujiza, na karama ya miujiza, lakini hana Yesu. Hana Yesu. Karama anayo, lakini Yesu hana. Na ndio maana Yesu akasema siku hiyo wataniambia kwamba Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Alafu Yesu atasema kwamba mimi sikuwajua kamwe. Kwa walikuwa na karama lakini hawakuwa na Mungu. Walikuwa na karama lakini hawakuwa na Yesu. Walikuwa na karama lakini hawakuwa na yule ambaye anatoa karama. Hawakuwa na yule ambaye anatoa karama. Na ndio maana hata Nikodemo alipokwenda kwa Yesu akasema kwamba tunatambua kwamba wewe ni mwalimu na nabii, kwa sababu Mungu, mtu hawezi kufanya mambo kama haya isipokuwa Mungu uko pamoja na yeye. Lakini Yesu jibu lake alisema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili. Sasa maandiko hapa yanajaribu kuonyesha kwamba kuna watu ambao watakuwa hawajazaliwa mara ya pili, lakini wana karama na watatenda miujiza mingi, lakini Yesu hawana. Yesu hawana. Kwa si wote wanaoniita wanaita Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanya mapenzi ya Baba yangu aliyo mbinguni. Narudia tena, tupo kwenye nyakati za hatari, nyakati za hatari ambapo watu wengi wanapotea kwa kuelekeza macho yao kwenye miujiza tu. USIMWAMINI mtumishi 100% kwa kuangalia tu miujiza. Nenda hatua mbele zaidi, nenda hatua mbele zaidi, angalia maisha yake, angalia matendo yake, kwa sababu vinginevyo unaweza ukadondokea kwenye mikono isiyo salama kwa kuangalia miujiza, kwa kuangalia tu miujiza, kwa kuangalia tu miujiza. Yesu akasema kwamba wengi wataniambia siku ile kwamba hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Yesu atawaambia kwamba siwatambui. Na kama Yesu alisema kwamba siwatambui, manake walikuwa hawajaokoka. Hawezi akawa ameokoka alafu Yesu asimtambue. Kwa sababu Biblia inasema tunapookoka tunakuwa viumbe vipya na tunakuwa ndani ya Kristo. Na kwenye Matendo ya Mitume kama ndani yake tunaishi na ndani yake tunatembea. Tupo kwenye nyakati za hatari. USIMWAMINI mtumishi yoyote 100% kwa kuangalia tu muujiza. Angalia maisha yake, angalia maisha yake, angalia mambo, nenda mbali zaidi kabla ya kujiaminisha, kabla ya kuingia kichwa kichwa, kabla ya kuingia kichwa kichwa, ni vema ukachunguza, ukamchunguza kwa makini huyo mtumishi ambao unataka kujiaminisha kwake, ambao unataka kujiaminisha kwake. Narudia tena, hao watu wamekuwa sababu ya baadhi ya watu kuacha kwenda kanisani. Hao watu wamekuwa sababu ya baadhi ya watu kutokuokoka. Hao watu wamekuwa sababu ya watu kubaki njia panda, wanajiuliza maswali kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani? Anawezaje kumtumia mtu ambaye maisha yake ni ya ovyo ovyo? Maisha yake hayana ushuhuda hata kidogo, matendo yake ni maovu, lakini akitoa unabii unathibitika, anatoa pepo na anafanya miujiza mingi, lakini maisha yake hayana ushuhuda. Yesu akasema si wote wanaita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Anasema siku hiyo watu wengi wataniambia, wengi. Kumbuka kwamba neno wengi maana wako wengi ambao wanatoa unabii kwa jina la Yesu, wanatoa pepo kwa jina la Yesu na wanafanya miujiza mingi kwa jina la Yesu, lakini Yesu hawatambui kama. Yesu hawatambui kama. Sasa kama Yesu hawatambui kama, maana kuna watu wengi ambao wanawaombea watu wengi, wanawafungua watu wengi. Siku hiyo hao watu walioombewa watashangaa, kwa sababu hawataona mbinguni, hawataona mbinguni, hawatakuwepo. Kwa sababu Yesu pamoja na kuwa alikuwa anafanya miujiza hiyo mingi, walikuwa wanatoa unabii, lakini Yesu hawatambui. Yesu hatambui. Anasema Yesu atawaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa kuna watu wanafanya miujiza na wakati huo wanatenda maovu. Na Yesu alisema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao, na mtatambua kwamba hawa ni watumishi wangu kwa matunda yao. Narudia tena, kuna watu ambao wana karama lakini hawana Yesu. Na ndio hao ambao wanafanya miujiza mingi kwa sababu ya karama walionayo. Wanatoa pepo, wanatoa unabii, lakini hawana Yesu. Yesu hawatambui kamwe. Mbingu haiwatambui. Mbingu hawatambui.
Mbingu hayatambui. Nyakati ambazo tunahitaji kuwa makini, nyakati ambazo tunahitaji kuwa makini. Kama unajipenda, usimwamini mtumishi wa Mungu 100% kwa kuangalia tu muujiza. Angalia maisha yake, chunguza maisha yake kabla ya kuingia mzima mzima. Usije ukaumia, usije ukaumizwa, usije ukaona kwamba, usije furaha uliyokuwa nayo juu ya Mungu isije kaondoka ndani yako, isije kaondoka ndani yako, isije kaondoka ndani yako. Usiingie kichwa kichwa kwa mtumishi yote wa Mungu bila kumchunguza, kuangalia na maisha yake mengine. Kama unaipenda roho yako, kama unaipenda roho yako, usimwamini 100% mtumishi yoyote yule kwa kuangalia tu muujiza tu, kwa kuangalia muujiza tu. Kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuingia kuangalia. Kama ni binti, kama ni nani, fikiria kwamba umeingia kwa umejiaminisha kwa mtumishi wa Mungu, umemwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu, alafu baada ya kuingia mzima mzima unakuta mtumishi wa Mungu anakutongoza, na baadaye unakuja unaanguka naye pamoja naye dhambini. Tayari pamoja na kuwa ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa na hofu ya Mungu, hautakuwa na hofu ya Mungu tena, hautakuwa na hofu ya Mungu tena. Wengi siku hiyo wataniambia, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Ndipo nitawaambia dhahiri ya kwamba sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi waovu, ondokeni kwangu ninyi waovu, ondokeni kwangu ninyi maovu. Sasa wengi wataniambia, na kama Yesu anasema wengi wataniambia, maana yake wako wengi ambao wanatoa unabii, wanatoa pepo na wanafanya miujiza mingi, lakini siku ile Yesu atawakataa, atasema sikuwatambua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ni nyakati za kuwa makini. Usimwamini mtumishi yoyote wa Mungu 100%. Usimwamini mtumishi yoyote wa Mungu 100% kwa kuangalia tu miujiza. Angalia maisha yake, angalia maisha yake, chunguza maisha yake kabla ya kuingia kichwa kichwa. Unaweza ukaingia kichwa kichwa ikawa mwisho wa wokovu wako, ikawa mwisho ya wokovu wako. Na si vyema kuangukia kwenye mikono sio salama. Si vyema kuangukia kwenye mikono sio salama. Si vyema kuangukia kwenye mikono sio salama. Tupo kwenye nyakati za hatari, na kwa sababu watu wengi pia wanakimbizana sana na miujiza. Wengine mpaka wanatumia hata nguvu za giza katika kufanya miujiza ili kuwaaminisha watu. Ni nyakati za hatari, tunahitaji neema ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akakuunganishe na watumishi sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakuunganishe na watumishi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akakupe neema ya kuangukia kwenye mikono iliyo salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akupe neema ya kuangukia kwenye huduma iliyo salama itakayokuimarisha kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, jina linalopita maneno yote. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, usimwamini mtumishi yoyote 100% kwa kuangalia tu miujiza, kwa kuangalia tu miujiza, kwa kuangalia tu miujiza. Fuatilia maisha yake, chunguza maisha yake. Maana kuna watu ambao Yesu alijaribu kuweka wazi kwamba ni watu ambao ni watenda maovu pamoja na kuwa wanatenda miujiza, lakini ni watu ambao hawana ushuhuda, maisha yao hayana ushuhuda mzuri. Usidondokee kwenye mikono ya watu kama hao katika jina la Yesu. Mungu na kutenge na watu kama hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare mafundisho haya, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naamini kabisa ya kwamba mbarikiwa na mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.